Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Hadithi ya Mtume an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam thalathu muhlikat wa thalathu munjiyat wa thalathu kafarat wa thalathu darajat. Fa amma almuhlikat fa shuhhun muta' wa hawan muttaba' wa i'jabu almar'i binafsihi. Wa amma almunjiyat fal'adlu fi alghadab والرضا والقصد في الفقر والغنى وخشية الله تعالى في السر والعلانية. وأما الكفارات فانتظار الصلاة بعد الصلاة وإسباغ الوضوء في السبرات ونقل الأقدام إلى الجماعات. وأما الدرجات فإطعام الطعام وإفشاء السلام والصلاة بالليل والناس نيام. رواه الطبراني في معجمه الأوسط. Naam, hii hadithi ndefu, sisi tutachukua kipande cha mwanzo kwa hivi leo. Hadithi an Abdullah ibn Umar, kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, thalathu muhlikat, mambo matatu yenye kuangamiza, wa thalathu munjiyat, na mambo matatu yenye kuokoa, wa thalathu kafarat, na mambo matatu kama ni kafara, wa thalathu darajat, na daraja tatu tukufu hizo za kukumba thawabu. Leo tutashughulika na hizi muhlikat. Fa amma almuhlikat fa shuhun muta' wa hawan muttaba' wa ijabu almar'i binafsihi. Mambo haya matatu haya yenye kuangamiza, fa shuhun, shuh ni ule ubakhili wa hali ya juu, uchoyo, kupindukia ubakhili katika nafsi yako unakuwepo uchoyo, lakini ubakhili ule unapokuwa ukishakipata kile kitu, hapo tena shuhi inafanya kazi yake ya kuzuia. Kwa hivyo hii moja, fashuhun mutaa, shuh ule uchoyo unaotiiwa kiutii, wa hawan muttaba, na matamanio yenye kufatwa, ukiendekeza matamanio, wa ijabu almar'i binafsi, na kujiona mtu nafsi yake kwamba ni bora kuliko wote wengine. Tukija tena fashuhun mutaa, haya mambo matatu muhulikati yenye kuangamiza. Shuhun mutaa, kama walivyosema, shuh maana yake ni huwa shiddatu alhirs ala shay, una hamu ile hali ya juu kabisa ya kitu, jambo mpaka ukipate, na kuhangaika kila njia kwa ajili ya kukipata. Kwa hivyo albukhl inakuja ndio maanake man'u infaqihi, ukishakipata kile kitu kule kuzuia usitoe, baada ya kushakipata, baada husulihi, ndio inakuja nini hapo? Inakuja ubakhili. Kwa hivyo albukhl unasema ni thamaratu shuh, ni tunda la choyo shuh, na huwa shuh alladhi yad'u ila albukhl, ule choyo ndio unafanya kumfanya binadamu awe bakhili. Ashuh inakuwa ndani ya nafsi yake mtu, imejificha. Na mtu yoyote kama alivyosema, faman bakhila faqad ataa shuhahu, anafanya bakhili basi ameutii ule uchoyo wake. Waman lam yabkhal Na yule asiyefanya bakhili faqad asa shuhahu, ameasi ule uchoyo wake uliokuwa nayo katika nafsi yake. Kwa hivyo akajiepusha na shari ya ile uchoyo, na huyo ndio atakayeshinda. Aya inasema nini? Aya inasema katika sura Al-Hashr, waman yuqa shuha nafsihi faulaika humul muflihun, yule anajikinga na yule uchoyo wa nafsi yake, basi hao ndio wenye kufaulu. Na imekuja katika suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kujiepusha na huyu shuh na uchoyo. Hadithi ya Abdullah ibn Amr anaelezea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam qala iyakum washuh, anasisitiza na kuhimiza watu wajiepushe na uchoyo, ubakhili wa hali ya juu. Fa innahu ahlaka man kana qablakum, ameangamiza waliokuja kabla yenu. Amarahum bidhulm fadhalamu, ameamrisha ishuhu kudhulumu wakadhulumu, na nyingi ila akhir hadithi. Kwa hivyo hapa tunaona kwamba shuh katika kabair, madhambi makubwa, tena almuhlika, yenye kuangamiza. Na katika hadithi ile ijtanibu sab'a almubiqat ay almuhlikat, jiepusheni na mambo saba yenye kuangamiza. Kuna riwaya inasema ukiwacha shirku billah, kumshirikisha ndio mwanzo, wakatajwa shuh, ile ubakhili hali ya juu na uchoyo, alafu tena kuja qatli nafsi lati harama Allah illa bilhaq ila akhiri. Kwa hivyo shuh katika mambo mabaya kabisa ikiwa mtu anayo katika nafsi yake. Kwa hivyo ikiwa watu katika jamii wana tabia hii katika akhlaki zao za ubakhili na uchoyo, inaondoka mapenzi na kusaidiana kwa watu katika jamii. Kwa hivyo ni kwa min alkabair, katika maovu makubwa katika dini ya Kiislamu. Jambo la pili katika muhlikat, hawa muttaba, kuendekeza matamanio yako. Hii ni katika sifa mbaya ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam hatuhimiza tujiepushe, kwa sababu ndio sifa zenye kuangamiza hizo. Haikutajwa hawa matamanio katika nafsi, ila imetajwa kwa uovu, kwa ubaya, ni jambo hili la kumteketeza mtu. Hata ilipotaja wattabaa hawahu, akafuata mapendekezo yake, matamanio yake, akafuata matamanio yake, famathaluhu kamathali kalb, basi mfano wake mfano wa mbwa. Au katika sura Al-Kahf imekuja wattabaa hawahu wa kana amruhu furuta, akafata matamanio yake ikawa amepindukia mipaka katika vitendo vyake. Na mara nyingi ukiendekeza matamanio yako unafanya mambo bila kuwa na elimu nayo, wala hujali kama kwamba ni halali au haramu. Bali tabaa alladhina dhalamu ahwaahum, bali walifuata wale waliodhulumu, walifuata matamanio yao, bighairi ilm, bila kuwa na ilmu nayo. Hata imekuja katika surati Qasas aya, waman adallu mimman ittabaa hawahu bighairi hudan min Allah, nani aliyepotea zaidi kuliko yule aliyefata matamanio yake bila kupata hidayah kutoka kwa Allah. Na katika aya nyingine katika sura Sad aya 26 inasema, wala tattabi'il hawa fayudhillaka an sabilillah, wala tattabi'il hawa, usifate matamanio ikawa ndio sababu fayudhillaka, ikakupoteza an sabilillah, ukawa mbali na njia ya Allah. Kwa hivyo alhawa qad yuaddi sahibahu ila an-nar, matamanio Huenda ikampeleka yule mwenye matamanio na kuendekeza nafsi ikampeleka katika moto. Hata Imam Sha'bi rahimahullah amesema nini? Innama summiya alhawa hawa, innama sumiya alhawa hawan liannahu yahwi bisahibihi fi nnar. Imeitwa hawa matamanio hawa kwa sababu yahwi humpeleka ikamvurumisha sahibu mwenye hiyo hawa mwenye matamanio katika moto. Naam. Na lilokuwa baya zaidi katika hawa matamanio kwamba mja kuendekeza matamanio yake mpaka ufanya kama ndo Mungu akawa anaabudu tena matamanio yake. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa, umemwona yule matamanio yake amefanya ndo Mungu wake. Na hii hawa bimaana nini hasa? Kwa upande mwingine wanasema kila unapotamani jambo, unapokuwa na hamu ya jambo hulifanya au litafuta mpaka kalipata, halimzuii jambo lolote. Ucha Mungu yuko mbali na ucha Mungu wakati ule. Hofu kumwogopa Allah hamna kabisa, hakuna anafanya kutekeleza, maana nalitaka hili nalitaka, potelea mbali baadaye. Hiyo ndiyo sababu ikawa humpeleka mtu motoni. Yaqulu Ibn Rajab al-Hanbali, Ibn Rajab al-Hanbali anasema nini rahimahullah? Anasema fajamiu al-maasi inma tunshau min taqdim hawa an-nufus ala mahabbati llahi wa rasuli. Anasema maasi yote huanza kwenye nini? Kule kutanguliza mapendekezo na matamanio ya nafsi yako kuliko kufanya jambo ukafikiria mahabbatullah, mapenzi ya Allah wa rasuli, na mtume wake. Na umetumika katika Qurani sana itibaa alhawa, bimaana kufuata matamanio yao, kufuata matamanio yao katika sehemu chungu zima. Fa in lam yastajibu laka fa'lam annama yattabi'una ahwaahum, ikiwa kukusikiliza na kukufuata ujue kwamba wanafuata matamanio yao. Waman adhallu mimman ittaba hawahu bighairi hudan min Allah, nani alipotea zaidi kuliko yule aliyofuata aliendekeza matamanio yake na mapendekezo yake bila kupata hidayah kutoka kwa Allah. Kwa hivyo mambo mengi watu wanaofanya maasi, bid'a nyingi ambazo ziko mbali na maelekezo ya dini, haya yote hawa watu wenye kutekeleza mambo haya wanaitwa ahlul ahwa, ahlul ahwa, watu wa matamanio. Hata katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imekuja, anasema innama akhsha alaikum shahawati lghai fi butunikum wa furujikum wa mudhallati lhawa, nachokuogopeni mimi yale matamanio ya upotofu katika matumbo yenu na katika tupu zenu, wa mudhallati lhawa, na yale yenye kupoteza matamanio hupoteza watu mambo mengi sana. Kwa hivyo haya mambo matatu ya muhlikat yenye kuangamiza, kama mtu atayafikiria vizuri akajiepusha nayo, basi atakuwa katika hidaya insha Allah. Katika aya nasoma, wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa, anaogopa kusimamishwa mbele ya Mola wake akaikataza nafsi yake na matamanio, basi pala pake makazi yake atakuwa peponi. Allahumma ij'alna min ahli janna insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.